Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Najua bado hatujapata lunch na niwaibie siri, kama njaa zinawauma, nenda YouTube tafuta highlights ya mechi ya Yanga na KMC, mchana wako utakuwa vizuri kabisa. Katazame pasi za Pacome, katazame magoli, katazame ufundi wa Dickson Job, utanishukuru baadaye. Nitumie fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu mfupi kabisa wa habari, lakini pia niwakaribishe wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wanafuatilia sasa hivi mubashara kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambao vinaruka sasa hivi moja kwa moja kutoka hapa hoteli ya Serena. Tumwaita leo kwa jambo kubwa moja tu ambalo lina vipengele vitatu ndani yake. Jambo lenyewe ni mchezo wetu wa marudiano wa Champions League hatua ya awali dhidi ya ASAS kutoka Djibouti. Jumapili tulikuwa Djibouti kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani wa ugenini, tukafanikiwa kushinda kwa goli 2-0. Na Jumamosi hii panapo majaliwa tutarejea Tanzania kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya ASAS kutoka Djibouti. Na mchezo huu Mwenyezi Mungu akitujalia tukishinda, tutakuwa tumevuka kwenye hatua awali, tumekwenda kwenye hatua inayofuata, ambayo hatua hiyo ndio itakuwa imeitenganisha Young Africans na group stage ya Champions League msimu huu. Mwenyezi Mungu akitujalia tukimkanda tena ASAS nyumbani, hatua tutakayoingia hapo mbele ndio hatua ambayo imetutenganisha Young Africans na group stage ya Champions League. Group stage ambayo tuna zaidi ya miaka 20 hatujaicheza. Group stage ambayo kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans anaisubiri kwa hamu. Tushafanya vizuri kwenye CAF Confederation Cup msimu uliopita. Kombe la shirikisho tulikwenda hatua makundi, tukafanya vizuri pale, tukaenda hatua robo finali, tukaenda nusu finali, na Mungu akatujalia tukaiona mpaka hatua ya finali. Sasa tumekuja kwenye Champions League na tulishakuwa wazi kwenu mapema kabisa kwamba lengo namba moja la Young Africans msimu huu kwenye michuano ya kimataifa ni kuipata hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kuifikia hiyo hatua, tumeanza mchezo ugenini kule Djibouti tukashinda 2-0. Sasa Jumamosi tutakuwa Dar es Salaam kumaliza mchezo wa hatua ya awali dhidi hawa hawa ASAS. Na tukishinda mchezo huo inshallah, maana yake tunakwenda kwenye hatua ambayo sasa hiyo hatua hiyo ndio imetushikilia sisi safari yetu na hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa niko hapa kuwakaribisha kwa wingi Jumamosi pale Azam Complex majira saa 11 kamili jioni, ambako Young Africans tutakwenda kucheza mchezo marudiano na mchezo wa nyumbani dhidi ya ASAS kutoka Djibouti. Mchezo huu haujamalizia kama watu ambavyo wanasema. Michuano hii ya Afrika kwenye hatua hizi za knockout, nyumbani na ugenini, watakiwa makini kweli kweli. Unapomdharau mpinzani kwa sekunde moja tu, mechi inabadilika. Mifano iko mingi, wala sina haja ya kuambia hapa. Ziko timu zilikwenda ugenini zikapata ushindi wa goli 2-0, zikaja kukandwa 3 hapa Dar es Salaam. Kukumbusha hili ni kuwaambia mashabiki na wanachama wa Yanga, hatutaki kudharau mpinzani hata kwa bahati mbaya. Hata kwa bahati mbaya tukasema ile mechi imeisha, mechi bado. As long as tuna dakika 90 za kucheza, na wale ni binadamu wale. Wale ni binadamu, wana miguu kama sisi. Mechi inaanza pale, hey, wamepata moja, pressure inaanza kuwa kubwa. Kwa hiyo mechi dhidi ya ASAS haijamalizika, inamalizika baada ya Jumamosi saa 11 kamili jioni, kipenga kupulizwa, dakika 90 zimemalizika, alafu tunaangalia matokeo ya jumla, tumefuzu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, msiingie kwenye mtego wa kuamini kwamba mechi imemalizika. ASAS sio timu ya mchongo kama watu wanavyosema.
Na mmeona wenyewe tumecheza nao ugenini 2-0, kwenye ligi tumempa mtu 5. Maana yake kwenye Champions League kila timu inakuja kuwakilisha taifa lake na hiyo timu inakuwa strong kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans, kazi tuliyoianza msimu huu na malengo ambayo tumejiwekewa msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, tushirikiane kumaliza hii hatua ya awali. Jumamosi Azam Complex kuanzia saa 11 kamili jioni mbungi itaanza pale. Viingilio kwenye mchezo huu tumevikopi viingilio vile vile tulivyovitumia tukiwa Djibouti. Vile vile kule Djibouti kule mzunguko ilikuwa 5,000. Kwa hiyo na mchezo huu Jumamosi mzunguko utakuwa shilingi 5,000 Azam Complex. VIP B itakuwa ni shilingi 20,000 na VIP A itakuwa ni shilingi 30,000. Naomba nirudie kwa faida ya mashabiki wa Young Africans. Kiingilio ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, 20,000 kwa VIP B na 30,000 kwa VIP A. Sasa hapa ndiko mahala ambako inabidi tuelewane vizuri. Mechi za Young Africans sasa hivi, mechi za timu yetu, mashabiki wanakuja kwa wingi kweli kweli. Wanakuja kufata burudani ambayo ipo kwenye pitch. Wanakuja kufata burudani ya quality ya wachezaji ambao tuko nao kwenye squad yetu. Kwa maana yake unapochelewa kukata tiketi, ukasubiri sio siku ya mwisho, ukasubiri mpaka saa kabla ya mechi, yani ukasubiri saa 10 jioni ndio uje Azam Complex na 5,000 yako ukate tiketi, uje na 20,000 yako ukate tiketi ya 30,000, ndugu yangu utajiingiza kwenye purukushani ambayo haina ulazima. Mmeona mfano wa mechi zetu, watu wanakuja wamechelewa, shachelewa, pressure inakuwa kubwa. Unapata pale mtu mmoja ana nia mbaya pale, anauza tiketi feki, unanunua tiketi yako, una hamu na timu yako, unafika getini kwamba tiketi hii haifanyi kazi. Kwa nini? Kwa sababu wewe umechelewa kwanza kununua tiketi, haujanunua tiketi kwenye vituo tulivyovitangaza, haujanunua tiketi kwenye njia za mtandao ya simu tunazotangaza. Umekuja uwanjani pia umechelewa siku ya mchezo. Bora umekuja saa 4 asubuhi, pressure kidogo hauna. Unaweza ukauliza bana, hapa wakala wa N-card yuko wapi hapa? Unaelekezwa yule pale, unanunua tiketi yako unaingia. Unakuja saa 10:30, mechi saa 11 kamili. Watu wametumwa hela mjini. Wanakutazama pale, wanakuchekecha, unapigwa. Unakuja getini unaanza kulalamika kwamba bana, nimekata tiketi, siwezi kuona mbungi. Unapata uchungu mara mbili sasa. Hela yako imeenda na Pacome umuoni. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans, Jumamosi mechi ni saa 10 kamili jioni. Leo tunavyozungumza ni Alhamis. Maana yake hapa tuna leo na kesho, Jumamosi mbungi. Kwa hiyo tiketi leo hapa tunapozungumza hapa sasa hivi unanitazama live. Chukua simu yako, chukua kadi yako ya N-card, nunua tiketi kwa njia ya simu. Rahisi kweli kweli. Hivyo ngumu, upo kwenye mihangaiko, jioni pitia kwenye vituo. Vituo vijui, nenda pale makao makuu ya club Jangwani. Kanunue tiketi yako mapema. Kesho wewe unaenda kufanya shughuli zako Jumamosi weekend Chamazi mapema kabisa. Tujenge utaratibu wa kununua tiketi mapema, itupunguzie usumbufu wa kutapeliwa pale mlangoni, lakini pia uwe na fursa ya kuja uwanjani mapema. Sisi mechi zetu ukifuatilia vizuri sasa hivi, sio football inaendelea pale. Kuna entertainment pale ya mziki inaendelea pale. Kuna burudani kweli kweli. Kuna burudani kweli kweli inaendelea pale. Kwa hiyo hakikisha unawahi. Ukija kuwahi, maana yake unapata nafasi ya kuenjoy music tam pale inayopigwa, alafu unajiandaa kuja kupata burudani ya mechi. Nimeshawaambia mechi ni Jumamosi saa 11 kamili jioni na viingilio ni 5,000 kwa mzunguko, 20,000 kwa VIP B, 30,000 kwa VIP A. Sasa Jumamosi, ndugu zangu waandishi wa habari, Jumamosi sisi viongozi wa Young Africans tumekaa tukatathmini, tukaichagua siku ya Jumamosi tutengeneze mtoko maalum wa mashabiki wa Young Africans na wanachama wetu Kuja Azam Complex kwenye muonekano tofauti, lakini pia tuonyeshe ku appreciate. Tunaanza mmoja mmoja, tunaanza kuonyesha ku appreciate mchango wa Max Nzengeli kwenye timu yetu. Kwa hiyo Jumamosi kwa sisi wanachama na mashabiki huku jukwaani itakuwa ni Max Day. Na mtoko wetu siku hiyo, ukija Azam Complex hakikisha umechomekea. Ukivaa jezi yako na jinsi, chomekea. Ukivaa suti, chomekea. Ukivaa kanzu, chomekea. Ukivaa dera, chomekea. Usije Azam Complex haujachomekea. Jumamosi ni Max Day. Tumeanza na Max Nzengeli, Mbappe wa Kongo, Jumamosi. Na huo ndio utakuwa mtoko wetu siku ya Jumamosi. Utachomekeaje kanzu hatujui, we chomekea. Tutakutana pale magetini, tutaulizana. Vipi umekuja kwenye mtoko? Vipi? Weka vitu ndani. Tupendeze. Unaelewa bwana? Na nyewe waandishi pia mtaangalia pale. Na safari hii beji nitagawa mwenyewe. Nitaambia Ndimbo nitakusaidia. Kija mwandishi pale hujachomekea wewe utaripoti kwenye TV. Taka beji umechomekea pale. Piga kidogo vitu vyako umechomekea vizuri, unapata beji yako unakwenda kuripoti. Kama nyinyi wadau mnavaa vipensi vipensi kidogo, pigia pale. Kuna muonekano mzuri. Kwa Jumamosi ni Max Day, ni siku ya wanayanga kukutana Azam Complex tukiwa na muonekano wetu nadhifu kabisa, tumependeza kwa jezi zetu, tumependeza kwa nguo zetu tukiwa tumezichomekea. Niwaombe mashabiki wa Young Africans, sisi mechi zetu ni zaidi ya burudani, kwa hiyo tunaianza mapema kufika hadi mwisho. Ndio maana sasa hivi kila mechi ya Yanga ikiisha, wana Yanga wanalalamika muda mdogo, kwa sababu wanachokienjoy dakika 90 kile wanaona hakitoshi. Mtu amekuja uwanjani nusu saa kabla ya mechi anapata burudani dakika 90, anaona haitoshi. Kwa hiyo Jumamosi tuianze mapema burudani. Max hiyo. Chomekea nguo ukachomekea mpaka simu yake. Tuanze mapema burudani ya Jumamosi, kwa maana tuwai uwanjani, alafu tutakuwa na entertainment. Sasa hapo kwenye entertainment hapo tumeongeza kitu kingine. Mmeshuhudia kwenye michezo yetu ya kimataifa last season tulikuwa tunamtumia DJ wa wananchi, DJ wa taifa Ali B kwa ajili ya kutoa burudani. Sasa msimu huu tumekuja kugundua hii taasisi inaitwa Yanga hii ina watu wengi kweli kweli wenye vipaji, wengi kweli kweli wenye vipaji. Watu wengi wenye vipaji Yanga iko nao. Na tasnia moja wapo ni ya DJ. Nitumie fursa hii kuwaambia ma DJ wote Tanzania ambao ni mashabiki wa Yanga. Sasa klabu inawafungulia fursa ya kuja kutoa burudani kwenye mechi zetu. Utaratibu uko hivi. Sasa hivi unaponisikiliza, nenda kwenye ofisi yako, maana huwezi kuwa DJ huna vifaa vya kupigia mziki. Tengeneza hiyo studio yako hapo ya mziki. Tumia dakika 2 tu. Fanya unyama wako wote hapo. Dakika zako hizi 2. Jirikodi ukiwa unapanga ngoma zako, unajiandaa kutugea burudani. Jirikodi. Ukishajirikodi, nenda ka post kwenye mtandao wa Instagram, hashtag unaandika Max Day, unaitagi pale na Young Africans. Unaandika hashtag Max Day, unaitagi na Yanga. Tutacombine hizi video zote za ma DJ. Tutakuja kuzipost kwenye peji yetu. Alafu wanachama na mashabiki wataenda kuchagua DJ wao wa siku ni nani, DJ wao wa mchezo ni nani. Kwa hiyo tumia dakika 2 kuonyesha unyama wako, tupangie ngoma zako, majaji watakuwa mashabiki, ndio watapiga kura kutuburudisha. Sisi tutakupa hiyo platform, pengine hujawahi kuburudisha watu wengi kama ambavyo watakuwa kwa Azam Complex. Tafungua hiyo fursa kwa wananchi wenye vipaji vya DJ kuja kuburudisha siku ya Jumamosi kwenye Max Day.
pale Azam Complex. Narudia tena, nenda mbele ya ofisi yako, weka vifaa vyako, mpe mwanao simu akurekodi. Tumia dakika 2 tu. Sisi DJ tutamjua kwa dakika 2 tu. Dakika 2 tutajua DJ au ni kinyume chake. Dakika 2 tutajua huyu DJ kweli huyu au huyu DJ wa mchongo. Dakika 2 tuta collect vipande vyote mtakavyorekodi. Muhimu kumbuka hashtag #MaxDay, itagi na peji ya Yanga pale. Alafu watu wetu wa digital watapitia vipande vyote. Utaingia kwenye mchujo, tutakuja kupiga kura sisi wanachama na mashabiki kwenye peji yetu ya club kuchagua DJ wetu wa mechi. Kwa hiyo tumia hii fursa, ndugu yangu, rafiki yangu ambaye una kipaji cha DJ, huenda mtoko wako wa kimaisha huko hapo. Yaani huenda ulizaliwa Yanga ije kutoe, ulikuwa hujui tu. Sasa fursa ndo hii. Kokote ulipofanya hilo. Kipigiwa kura utakuja hapa Azam Complex, utakuja kuabu udani wananchi. Mwisho niwakaribishe sana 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 mashabiki na wanachama Young Africans kuanza kununua tiketi mapema na tuje kwenye mtoko wetu siku ya Jumamosi pale Azam Complex tukicheza mchezo marudiano wa hatua ya awali dhidi ya ASAS kutoka Djibouti. Mechi itaanza saa 11 kamili jioni. Mwambia viingilio ni 5,000 kwa mzunguko, 20,000 kwa VIP B, 30,000 kwa VIP A. Na siku hiyo maalum ni siku ambayo tumeitem kama itakuwa Maxi Day. Wanachama na mashabiki watakuja uwanjani, wanatakiwa wamechomekea nguo zao. Tutakutana Azam Complex. Wewe DJ mwenye kipaji, tumia fursa nilokuambia kuanzia sasa hivi, rekodi clip yako ya dakika 2 ukipanga miziki yako, alafu wanachama watakupigia kura kukukaribisha kuwa DJ wa siku kwenye mchezo wetu wa ASAS na Young Africans siku ya Jumamosi. Kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari, nayakaribisha kabla tujafunga mkutano wetu. Karibu sana Zai.
Swali langu la kwanza, umesema hapo kwamba ni moja.
Unayo mengi eh? Ah, sawa.
Umesema kwamba hapo katika michezo iliyopita umesema kwamba mashabiki wanunue tiketi kwa mapema, kutokana kuna baadhi ya watu wanaenda pale wananunua tiketi, ukienda pale inaelezwa nunue tiketi feki. Mmejipangaje nyie kuhakikisha hili linatokomea? Maana malalamiko yamekuwa ni mengi sana, sisi ambao tunaenda uwanjani na kusema kwamba tuwafikishie nyie viongozi.
Viongozi. Yes. Ni kweli kumekuwa na hii changamoto bwana ya watu kuuziwa ticket fake pale uwanjani. Na sisi kama club tuna play part yetu. Part ya club ni ipi? Part ya club ni kujenga uelewa kwa mashabiki wetu wanaokuja uwanjani, kufahamu namba 1 bei za ticket, namba 2 kufahamu vituo ambavyo ticket zitapatikana. Sisi club tuna play part yetu na taasisi nyingine ambayo tunashirikiana kwenye hili jambo na zenyewe pia zina play part yao. Mwanachama unaponunua tiketi mapema, maana yake klabu imekusaidia wewe usipigwe siku ya mchezo. That's number 1. Unapoenda kununua tiketi kwenye vituo sahihi ambavyo tumevitangaza kwenye peji zetu, moja, unachangia pato la klabu yako. Namba 2, haupigwi. Taasisi nyingine sasa, vyombo vya ulinzi na usalama, wenzetu wa NCAD, na wao wana play part yao. Pati zao ni zipi? Kuhakikisha kwanza siku ya mchezo pale uwanjani, watu wote ambao wanafanya hivi vitendo vya kipuuzi wanakamatwa, kwa sababu hawauzii chumbani, wanauzia hadharani. Wanaolalamika ni wengi, maana yake watu wako wengi pia pale. Tumeshafanya vikao vingi na wenzetu wa NCAD na wenzetu wa ulinzi na usalama, kwa maana ya jeshi la polisi, na niwaambie mashabiki wa Young Africans, tukirudi kwenye mstari tutapunguza hili jambo, na mstari wenyewe ni kufata kile ambacho klabu inakuelekeza kufanya. Nunua ticket kwenye vituo tulivyovitangaza. Unajua unapoenda uwanjani mwenyewe tu, yani akili iwe ina sense. Ndio maana hata watu wanaopigwa Kariakoo mara nyingi, kama kuna akili inakwambia hapo unapigwa, alafu unakosa kuiamini hiyo akili yako, chunguza vizuri. Yaani kuna akili inakwambia wewe unapigwa.
Lakini kuna akili inakufanya uone kwamba sio kweli. Unafika uwanjani, mtu tu kwa mchongo mchongo anakuja mbele yako, tiketi hii hapa hii. Yaani kuna kitu kinagonga kichwani kwamba huyu wa mchongo huyu. Lakini kwa sababu ya ile excitement ya kutaka kuona mechi, wewe unavagaa. Tiketi la mwaka juzi huko, mtu anakuuzia pale. Kwa hiyo turudi kwenye mstari. Yaani kudhibiti kwa namba moja ni sisi mashabiki kuto kununua tiketi pale kwa watu wa mchongo. Yaani hii shida iko pale. Hauwezi kununua tiketi leo Jangwani pale, hiyo tiketi ikawa fake ushindwe kuingia uwanjani. Haiwezekani, haipo. Tiketi zote za mchongo watu wanauziwa pale nje. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kujibu swali lako, tuwaombe sana wanachama na mashabiki wetu kununua tiketi kwenye vituo, lakini pia kununua tiketi mapema kuja uwanjani. Swali la pili, wewe jamaa.
Asante. Wananchi wamefurahia na wanaendelea kufurahia ujio wa wachezaji wao wapya wakiwaona uwanjani wakicheza, lakini wamemwona Maxi, wamemwona na wengine wengi kina Kibwana.
Pacome sio wengine wengi. Rekebisha. Uwezo ukasema umemwona Max na wengine wengi. Wamemwona Max Nzengeli, wamemwona Pacome Zizu, wamemwona Konkoni Hafiz. Yanga haina wengine wengi.
Basi sawa. Wanachotamani kukiona ni walimshuhudia Skudu Makudubela ndani ya dakika 7. Taarifa ilitoka ya klabu kwamba anaendelea vizuri, lakini amesafiri ameenda kwao.
Amesafiri sahihi.
Je, wananchi wategemee kumuona Skudu Makudubela kwenye mchezo unaofuata? Sio tu Skudu, pamoja na Gift Fred.
Gift Fred. Swali zuri. Kwanza kuwaona kwenye mechi inabakia kuwa maamuzi ya Master Gamondi. Tuelewane, viongozi hatuwezi kuamua leo sasa Gift aonekane. Anayeamua ni kocha mkuu Master Gamondi. Unajua hapa nitaka nianze kumzungumzia, unajua Gamondi kuna session yake pia kumuongelea. Yaani ukimtaja unakumbuka session yake uielezee Gamondi ni nani, katokea wapi, kafanya nini na nini anataka kukifanya zaidi. Yeye ndo anaamua nani acheze. Lakini taarifa za wachezaji kuwepo kwenye kambi sisi tunazitoa kama idara ya habari. Skudu kweli alisafiri kwenda South Africa na kesho inshallah siku ya Ijumaa Skudu anarejea nchini. Mwalimu akitaka amtumie Jumamosi ni yeye sasa. Lakini Skudu amepona na tuliwaambia amekwenda South Africa kushughulikia hati yake ya kusafiria. Skudu amesoma Cuba. Ameona Yanga hii padogo sana inaweza kuwa fainali. Passport inaweza ikajaa ile akashindwa kusafiri. Kasoma Cuba. Muda ambako alikuwa anasikilizia goti akaomba na ruksa aende wapi? Kurenew passport yake. Imeshakuwa sawa. Taratibu za passport ujue sio fumba na kufumbua, kuna process kidogo. Ameshakamilisha na inshallah kesho ataingia nchini. Kama ambavyo mlienda kumshuti kinyemela akiondoka. Manake ule sio ushutiji ule. Ule sio ule ushutiji wa hivi ule. Huyo mnayemuona Skudu huyo. Sio ushutiji huo. Haiwezi kuwa taarifa. Kama mlivyomshuti kinyemela Skudu akiondoka, na kesho ndugu zangu nendeni airport, nitawapa muda. Mimi nitawapa muda. Sipataka story hiyo, nitawapa muda. Kesho nendeni airport mumshuti vizuri sasa Skudu amerudi. Punguzeni zile za huyo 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 na begi lake. Wekeni maiki zenu muojini bwana Skudu, vipi habari za South Africa, umerejea salama. Kuvizia vizia vistori huku maana yake mkaapa watu pressure. Bana Skudu ameondoka. Aende wapi? Skudu kafika hapa. Hivi nyewe mshae kufumba macho mkawaza mechi moja Azizi, Pacome, Maxi, Skudu. Mshae kufunga macho mkawaza? Kama bado nyote mmepita kwenye utoto kama mimi. Kuna harufu fulani mtu unakuwa unaipata ukiwa na njaa, alafu jirani akawa anapika pilau. Kuna ile harufu ambayo inapenya kwenye dirisha, kuja kwenye dirisha lako. Alafu hamu ya njaa unayoisikia ndiyo hamu ambayo watu wanaisikia kutamani siku moja Gamondi aamue. Sasa hiyo sio mechi. Iwe ni nini? Ni uwanja wa raha. Aingize watu wote hao. Skudu anarudi kesho. Swala la tatu. Gift yupo. Gift yupo.
Na Gift ni issue tu ya rotation ya uchezaji. Nakwambia anapanga Master Gamondi. Gift ni issue ya rotation tu. Mmeona hapa kutoka tarehe 20 kwenda tarehe 29 tuna michezo minne. Tarehe 20 mpaka tarehe 29 tuna mechi 4. Na ndio maana imeanza rotation. Jana hamjamuona waziri wa maji Lomalisa, akaingia Nixon Kibabage. Ni issue ya rotation. Alianza kucheza Bakari Nondo Mwamnyeto, amepumzika, amekuja Dickson Job pale. Tuna rotate watu lakini ukuta hujaguswa bado. Yaani ile Yanga sasa hivi Gamondi anaweza akaamua siku moja. Engineer chukua 4, Arafati chukua 5 hapo. Na tusishambuliwe. Mnabisha. Jana Metacha tungempa gazeti asingesoma. Tungeamua jana gazeti soma asingesoma. Watu hawaji, we timu ina Mudathi na Aucho. Huku tena hamna anayefika huko. Kwa Gift ndio issue ya rotation tu. Yupo na atapata nafasi yake. Kama ambavyo Kibwana pia atapata nafasi yake, hamuulizi. Maka tuna wachezaji wengi. Kibwana pia hamjamuona, anapata nafasi yake. Umesemaje wewe? Nkane si alikuwa achezi? Yes, mmemwona Nkane. Kaingia pale na yeye kaonyesha pale kwamba mimi nimo, msinisahau. Kwa kila mtu atapata nafasi yake na ataonyesha. Sisi hatukukusanya wachezaji kukamilisha idadi. Tulichukua top players sehemu moja. Maana yake akiumia huyu anacheza huyu. Akiumia huyu anacheza huyu. Hiyo ndio level ya Yanga. Jana tumeanza mechi pale, Max Nzengeli yuko mbao. Na hamna mtu alirealize mpaka anainuliwa sabu. Hey, kumbe Max hayupo, watu wanashtuka. Tulianza mechi bila Max jana. Maana mlikalili Yanga ni Max. Yanga sio kikosi cha Kauka Nkuvae. Level za Kauka Nkuvae ukikaa tu tabiri kikosi cha Yanga wewe unakaa hivi. Kuna timu ziko hivyo, mjafuatilia nyinyi. Yaani ukiambiwa taja lineup ya hiyo timu wewe upate shida. Huyu mcheza mstari kati moja, mbili huyu, tatu huyu. Yaani unajua timu yao. Lakini Yanga ishavuka level za Kauka Nkuvae. Sasa hivi kila mtu tukikwambia taja kikosi cha Yanga huwezi kutaja. Kila mtu ndio kila mtu anataka kucheza. Kwa ni issue rotation tu. Tuna rotate na mafanikio yanapatikana. Na hii ndiyo inashindilia tulivyowaambia, kama mtu anataka kuibomoa Yanga, waambieni na hao matajiri wenu hao. Kama kuna tajiri lengo lake ni kuibomoa Yanga, aje amsajili Engineer Hersi. Si mmeanza kushirikiana na Waarabu siku hizi? Waarabu kuna yao yao huku mnaanza kupiga simu. Mmemchukua mahela lakini bado tunaona bado wameinuka tena hawa watu. Sasa kawaambieni hao Waarabu, Yanga ni waje wamsajili engineer. Akibaki engineer kinatoka chuma kinaingia chuma. Tatoka chuma kinaingia chuma. Na tuliwaambia wanachama hatuachi hela. Kwa sababu tuna watu ambao wanajua kufanya scouting nzuri. Tengeneza mtu kaja na bilioni zake pale 2 3, chukua mtu na chuma kinakaa pale. Hiyo ndio Yanga hiyo. Swala la tatu.
Mimi narudi pale pale kwenye malalamiko ya tiketi. Ile siku ya mechi wakati na ripoti matukio pale getini, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanaingia pale na kadi zao, kadi zinasoma, lakini wanaambiwa ndani uwanja umejaa. Sasa ikawa wanauliza nani aliyejaza uwanja ndani, au tiketi zinatoka bila idadi maalum na klabu inajua, ila tu inafanya makusudi.
Nikwambie ndugu yangu, hakuna tiketi inauzwa mtu akashindwa kuingia uwanjani. Niamini mimi 100% nakwambia. Tiketi zote N-card, wala hapa msiwaonee, wanatoa tiketi kulingana na capacity ya uwanja. Hakujawahi kutokea mechi watazamaji wako 10,000 N-card wakaruhusu mfumo utoe tiketi 15,000. Kwanza hai make sense. Kwa sababu riski yake hiyo ni kubwa kulikweli kuliko shilingi unayoitaka. Capacity ya uwanja watu 10,000 ukiingiza watu 15,000 riski yake ni kubwa kulikweli ndugu yangu. Hapo unahatarisha pia usalama wa watu na maisha yao. Hapo yani ukithubutu tu kwamba watu 10,000 ukaingiza 15,000, hilo jambo haliwezekani. Na yeye ni tusiwaumize hapa. Hawajawahi kufanya hilo jambo. Kinachotokea namba moja, watu wanauziwa ticket fake.
Number 1. Na pale mlangoni ndio anasema tushirikiane. Unajua nataka mimi nichimbue vitu vingi. Tukishirikiana kila mtu kuplay part yake. Kwa sababu mlangoni kumezuka tabia sasa hivi, mtu mwenye ticket original atapata shida kuingia kwenye tiketi ya mchongo. Yaani mwenye tiketi original utaratibu wako unakuwa mrefu kweli kweli yani. Mara scan kidogo imekataa, mara nini. Mwenye mchongo kwa sababu ni mchongo kama maji tu. Unaelewa? Sasa tushirikiane. Klabu tushiriki kuplay part yetu, watu wenzetu wa ulinzi na usalama wa play part yao, N-card pia play part yao. Tukishirikiana vizuri, hii shida imeisha. Yaani tukishirikiana tu, ili jambo la ticket, watu kuwa na ticket limeisha. Kwa sababu nikwambie shehe, kama mwenye ticket fake anapitishwa. Umeelewa bana? Wanapitishwa watu. Tena hapo tuwapongeze jeshi la polisi. Licha kwamba wenye ticket fake wanafanyaga uhuni wanaingia, lakini jeshi la polisi halijawahi kuriski hata mara moja wakaongeza idadi ndani. Maana ongeza kufanya hivyo. Eh bwana, yes, hapo nyie 50 tiketi sio original, twendeni. Lakini wanasimamia kwenye misingi yao ya kazi. Bwana, uwanja umeshajaa. Tukiongeza watu 100 tu ndani ni maafa. Hapo wanafanya kazi yao. Lakini sasa tudhibiti hawa watu wenye tiketi fake wasije huku. Kwanza wasiuziwe. Wakishauziwa wasije. Kwa tushirikiane. Club, askari na wenzetu, tukishirikiana vizuri hili jambo. Alafu unajua ni kujikosea tu heshima. Klabu kama Yanga, mtu kama Pacome umwangalie kwa tiketi fake kweli? Yaani ni vitu vya hovyo. Mimi nafikiri tushirikiane. Swali lingine la mwisho kama lipo tumalize ndugu zangu. Swali karibu. Unalisoma eh? Umeongea na N-card.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.